Jeshi la Polisi linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kuvunja vioo vya gari na kuiba vitu mbalimbali vilivyokuwemo ndani ya magari hayo ikiwemo pesa, laptop, mabegi, simu pamoja na vitu vingine vya thamani. Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 katika nyakati tofauti maeneo ya Mlandege, Kilimani, Mwanakwerekwe na nje ya uwanja wa Mao Zedong wilaya Mjini mkoa Mjini Magharibi kuliripotiwa matukio 6 ya kuvunjwa vioo vya magari na kuiba. Jeshi la Polisi lilifanya msako mkali ambapo mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu huko nyumbani kwake Jang'ombe wilaya Mjini mkoa Mjini Magharibi alikamatwa mtuhumiwa aitwaye Kasim Mbaruk Omar miaka 43 Mazrui wa Chamazi Dar es Salaam akiwa na vitu vilivyoibiwa katika magari hayo pamoja na pikipiki yenye namba za usajili Z 135 LS aina ya TVS ambayo ilitumika katika kufanya matukio hayo, ambapo mtuhumiwa huyo alikutwa na laptop 3, mouse 4, adapter 5, simu ndogo 4, kalkuleta kubwa aina ya Casio, flash 8, miwani pea 2, vocha, simu kubwa 2, dola 1 fake, noti 15 za shilingi 1000, vifaa vya kuvunjia na kukatia vioo vya magari pamoja na kanzu aliyovaa siku ya kufanya tukio hilo. Aidha, baada ya mahojiano, mtuhumiwa huyo alikiri kufanya matukio hayo na kueleza kuwa alishirikiana na mwenzake aitwaye Majid Khamis maarufu Ungaunga, mdengereko wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Hivyo jeshi la polisi liliunda kikosi maalum ambacho kilifika Dar es Salaam na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo nyumbani kwake Chamazi, ambapo baada ya upekuzi alikutwa na begi moja, mouse moja, bisibisi 3, tochi 2 nyeusi, laptop aina ya MacBook na mkoba wake, adapter 3, laptop aina ya Huawei, kipochi cha kijani pamoja na waya mweupe ambavyo hutumiwa kuiba katika matukio hayo. Aidha, baadhi ya wananchi wamefika kituo cha polisi na kutambua vitu vyao. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Kosa la utapeli. Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 6 ambao wanajihusisha na vitendo vya kitapeli katika maeneo mbalimbali ndani ya Zanzibar na huko Tanzania bara. Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa raia wema kuhusu uwepo wa matapeli sugu watano ambao walikuwa wanawalaghai baadhi ya wananchi kwa kutumia mbinu kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini, hivyo wanaomba kujua maeneo ambayo yanauzwa madini. Hivyo huwashawishi wananchi hao wafanye nao biashara hiyo kisha kuwatapeli pesa na kuwatelekeza maeneo mbalimbali. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata matapeli hao wakiwa na gari yenye namba za usajili Z 835 KB ambayo hutumika katika kutekeleza vitendo hivyo vya kitapeli. Matapeli hufanya vitendo hivyo maeneo yenye shughuli za kifedha ikiwemo benki pamoja na sehemu za miamala ya